Hivi kwa kile nilichokiona na kukisikia, hivi ni kweli unanichiti kabisa mke wangu?
Hivi mke wangu, hivyo ndio kisikia na kuona unanichiti. Kwani mbona umesikia nini? Wewe ni mtoto mdogo? Mimi sitaki kujua umechosikia ulichokiona. Mimi nataka talaka yangu. Sijaja kwa kwako mimi mfanyakazi humu ndani. Kwetu mimi si, kwetu sivai, kwetu silali, lakini kuna kitu hichi kimoja ambacho nyumbani kwetu sipati. Nikaamua nikija kwenye kuishi na wewe nitakipata. Lakini wapi? Naona wewe kama naona shoga yangu, kama naona mdogo wangu wa mwisho, afu nimeolewa. Nimeolewa na cheza mdundiko hapa. Nataka talaka yangu.
Lakini kumbuka mke wangu, nilishakuambia tokea awali kwamba ndoa ndio iliyokuleta hapa na si talaka. Alafu isitoshe, sijui watu wanaachaga vipi, lakini hata kidogo.
Imeleta ndoa, eh? Niondoke na talaka. Niipe talaka yangu niondoke. Sasa kugombana na wewe. Tena usinitie majirani, nitapaza sauti majirani zima hapa waje. Naomba talaka yangu niondoke. Wewe nichanganye hivyo hivyo.
Okay, fine. Naelewa unachokizungumza, ila naomba unipe nafasi kidogo tu ya kuweza kunisikiliza. Ukiona kwamba kama halina maana, unaweza ukajua wewe mwenyewe unafanyaje, na sitoweza kuuzia kwa maamuzi yako. Ila ukweli ni kwamba tokea nimekuoa mke wangu, nilikuwa na furaha kubwa sana na wewe, na nilikuwa kwa mapenzi yote. Na pia vile vile usione kwamba ugomvi wangu mimi na wewe wa hapa na pale na kuto kurudi nyumbani na kuchelewa, umeona, si kana kwamba eti kwamba sikupendi. Hapana, la hasha. Ninachokifanya mimi ni kuhangaika kuweza kuinusuru ndoa yetu, na nainusuru ndoa yetu kwa sababu hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini hali hii imekuwa hivi. Kiukweli nikwambie kwamba sijaridhishwa kwa jinsi nilivyoweza kukukuta pale uko na mwanaume mwingine, na nisizunguke sana mke wangu, kweli sifanyi kazi. Mke wangu mimi sifanyi kazi kabisa. Kitu ambacho kinachoniumiza, yaani mpaka sasa hivi sielewi, baada ya kukuoa tu hii shughuli ndio imekuwa hivi. Hebu naomba uniambie ambayo yaliyojificha ndani yako ni kipi hasa ambacho kinachoendelea. Nakuomba uniambie mke wangu.
Mume wangu, kwanza samahani. Mimi yote sikuyajua. Shida kuniambia mapema. Leo ungeniambia kuwa shughuli kwako haifanyi, mimi hata nisingesubutu kutoka nje ya ndoa yangu. Mimi nilijua tu unanifanyia makusudi. Kuwa unaponda unakaa na wanawake wako kuja huku kwangu umechoka. Lakini yote mume wangu mimi sikuyajua. Ila ningejua mapema. Nakuomba mume wangu, kwa hiyo tatizo uliloniambia, mimi mjomba wangu ni mtaalamu sana wa haya mambo. Naomba tu tujiandae baadaye twende, ila tuambie tatizo ni nini. Amna mume wangu, siwazi. Sijui kuchoma nikuone. Baadaye tutakwambia.
Karibuni sana.
Asante mjomba, shikamoo.
Marahaba, naona mjomba wangu toka uolewe umekimbia, leo si una majanga gani unakuja kunitembelea?
Hamna mjomba. Yaani mimi kama nilivyokueleza kwenye simu kuwa mimi na mwenzangu hapa mume wangu tangu tuoane hatuenjoy ndoa yetu.
Kwanza poleni sana. Poleni na mitihani kwa sababu hiyo ni mipango, lakini unajua nini? Hii tatizo kubwa sana lipo kwako wewe mjomba wangu. Tatizo liko kwako wewe mjomba wangu. Mjomba wangu wewe, hii tatizo lipo kwa yule mwambo uliokuwa naye mwanza kwa yule wa kwanza uliokuwa naye na mahusiano. Yule si baba nani yule?
Baba Kaila.
Yule ndo kasababisha yote haya. Alafu sasa yule ana uchawi wa kizamani. Yaani yule ana uchawi wa kizamani kweli. Yaani uchawi anaofanya yeye, yule kipindi hiko sisi ndo tunajifunza kutibia, ndio huo wa kumtega mtu. Sisi sasa yule kakutega wewe kwamba kila mwanaume utakayekutana nao basi shughuli tena huko hakuna. Sasa hayo mambo ya kizamani tutapitwaga na wakati muda sana.
Sasa mimi nitakusaidia mjomba wangu. Hilo jambo dogo. Nitakusaidia ila tu mjomba wangu hapa kidogo ustamili. Sababu hiyo dawa atakuwa kaifanyia huyu. Kwa inabidi nimpe dawa huyu akaonane na yule mwamba.
Jomba, yani baba Kena kabadilika, sio baba Kena wa zamani. Hata hivi mimi kumsogelea hataki. Ananitukana, ananifukuza kama nini. Sasa mimi mjomba, kwani nitaweza kuonana na baba Kena na sasa hivi?
Hilo wewe unanijua ni yule.
Ndio mimi nakujua kwenye mambo ni mtaalamu.
Ah, basi kama unaniamini wewe tulia. Hilo dogo sana. Mimi nitakupa dawa hiyo kukutana naye atakuwa anacheka kama mwanamke wa baa. Akikuona tu yani hapo yani hasemi chochote. Yaani hiyo limeisha. Wewe niachie mimi. Wewe cha msingi uchukue jumba langu kampumzishe kidogo ndani. Sababu mmekuja mmefika nje sio vizuri, sawa?
Sana.
Bwana usio na wasiwasi bwana.
Haina neno mjomba.
Utasherehekea tu.
Ah, haina neno. Nashukuru sana mjomba.
Ah, usio na wasiwasi.
Ah.
Na yani kweli kweli. Maana watu wanatoka wanaingia mwingine. Neema kubwa sana hiyo.
Sasa kwako kawaida tu wageni.
Na mimi niambie.
Safi.
Naona wewe ukijaga ujue una majambo.
Oya lini ustazi, mimi kwako siji kutembea. Kila nikija na matatizo.
Ah, mimi nakujua wewe.
Mama matatizo.
Niambie.
Ah, safi kweli ulichokitabiri ni cha kweli.
Ndio.
Na matatizo.
Matatizo gani tena?
Janga mimi nilisafiri hapa kati, nilienda nyumbani huko nimekaa, ila nimerudi nyumbani kwangu, ndoa yangu haiko sawa na majanga zaidi ya majanga.
Majanga gani?
Kuhusu mume wangu ustazi, hafanyi kazi kabisa.
Sasa afanye kazi ajishughulishi au afanye kazi vipi?
Sio kujishughulisha, anajishughulisha, nakula, navaa, ila kuna vitu vingine vya umuhimu mimi huwa navikosa kwa mume wangu.
Kama
Mume wangu sasa hivi kapoteza maisha ya ustazi, na hata sielewi ananisaidia.
wewe bwana usiniambie.
Ndio maana nikasema nimezunguka huko nikawaza, nikamwambia rafiki yangu nipeleke, na ustazi wangu anaweza akanipa msaada kwa sababu namwamini. Kuna vitu ambavyo mwanzo nilipokuwa navikosa, nimeenda kwake nashukuru nimefanikiwa. Kwa hiyo na uhakika ili naye nitafanikiwa. Manga japo hapo.
Ah. Bwana jambo kidogo limekuwa. Unajua unachokuniambia kwa sababu nimeshtuka. Muda si mrefu kuna watu wametoka na tatizo kama la kwenu. Sasa hapa kuna kitu nakiona hapa. Inaonekana hapa huyu mtoto huyu kuna kitu anakifanya huyu. Sikiliza, wewe usio na wasiwasi.
Utanisaidia.
Mimi nitakusaidia. Wewe si unajuaga mimi?
Nakuamini, ndio maana nimekuja.
Basi usijali. Mimi kuna mtoto mmoja anacheza michezo hapa mtaani ya kijinga sana, ila mimi nitamshughulikia. Sasa kwenye lila kwako hili limeisha.
Haina shida.
Mimi kuna kitu nitakupa dawa. Ninaamini na siku moja jambo litakuwa limekwisha. Ngoja nisubirini hapa.
Na.
Oh, mwanangu, mwanangu jambo. Naona unajirudisha kutoka shule. Haya.
Alafu baba, nimesahau.
Eh. Ndio.
Nadaiwa ada na madaftari yameisha.
Ah, okay. Sasa kwa kuwa ndo umerudi, kajipumzishe kwanza. Ila hakikisha umekula, umekoga, alafu baadaye nitakuja tuzungumze hilo swala. Sawa mwanangu? Haya, kapumzika. Eh, sasa. Kiwango umeona? Vipi tena mjomba? Mai. Eh, mbona umekuwa hivyo ghafla? Shida nini?
Mume wangu ana mtoto mkubwa namna hii na hujui hata siku moja kuniambia kuwa una mtoto.
Kwa umekasirika kwa hilo swala. Okay, sikia nikwambie. Kwanza natanguliza uniwie radhi kwa hili.
Unisamehe sana kwa sababu kilichokuwa kinanipelekea kutokukwambia ni huu mvurugano ambao ulikuwepo kati yangu mimi na wewe ndani ya hizi siku. Kichwa changu kilikuwa cha moto sana. Nilikuwa sielewi nini suluhu ya hili tatizo ambalo lilikuwepo. Ila kama nilivyoweza kukwambia mwanzo, tulivyotoka kule kwenye ile nyumba yetu ya kule tukahamia hapa, huyu mwanangu alikuwa anaweza kuishi hapa na wapangaji kwa miaka yote, na nilikuwa nikija hapa naleta hela na kulipa mimi nafanya mambo. So kwanza nisamehe, ila ukweli ni kwamba mpaka namuona huyu mtoto nafsi yangu inaniuma sana sana sana, ukizingatia miaka 3 nyuma iliyopita nilikuwa na mama yake, lakini aliweza kupoteza maisha. Kwa hiyo ndani ya miaka hiyo 3 nilikuwa nafikiria sana ni yupi nitakayepata mwanamke sahihi wa kuja kunipa furaha mimi na mwanangu, ila kwa bahati nzuri nikaja nikaangukia kwako. Kwa sijutii kuwa na wewe.
Kabla ya yote, pole sana. Kwa hiyo mume wangu, miaka 3, mtoto yule wa miaka 5 6, umemwacha nyumba hii yote peke yake na wapangaji?
Asante.
Kwa nini usingeniambia kwanza mapema tungeishi naye nyumba yako?
Ni kweli hicho ninachokizungumza, lakini nilikaa nikafikiria kwamba furaha ya mwanangu, mazingira hapa kayapenda na kazoea, alafu ukizingatia ni jirani na shuleni kwao.
Sawa, tuongee maneno mengi. Mwanao anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Rayvanny.
La. Mashallah, majina mazuri. Ila hamna shida, mwanao wewe sasa na mwanangu mimi. Mimi ningependa nimuite Keila. Yule kule Kaila, huyu Keila. Tunamzaa mwingine Kili, Kaili, Kila. Na watoto watano.
Au utakapopenda tu, haina shida. Mimi na wewe tena ndugu yangu. Mwanangu, kwa kweli unanifurahisha kwa jinsi ninavyozidi kuangalia mahudhurio yako na jinsi unavyofanya, kiukweli uko vizuri sana. Najivunia kwa kweli, unafanya vizuri sana, ila jitahidi sana kupunguza michezo, kuzingatia masomo. Sababu hata nikiona hata hii daftari yako hii nyingine hii hujafanya vibaya sana, unanifurahisha kwa kweli. Kwa hiyo sasa wewe inatakiwa sasa uwe na akili yako yote ishi hapa. Punguza michezo, punguza mambo mengine yote ambayo unayafikiria, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa sababu hichi unachokifanya ni faida baadaye utakuja kukiona mwanangu. Mwanangu. Vipi? Mbona uko hivyo? Na? Umemiss mama? Sasa mwanangu, mimi kama niliweza kukuambia mwanzo, mama yako yupo ila yuko mbali, sawa? Na hata wewe tunaishi naye ni mama yako pia, sawa mwanangu? Usijisikie mnyonge, kuwa na furaha. Chochote unachokitaka wewe niambie, unataka nini, mimi nitakufanyia mtoto wangu. Najua ndio pekee yake nakupenda sana. Sawa, kuwa na furaha.
Nimeweza kusoma mpaka nasema.
Wewe acha tu. Yaani kuna napitia pitia hapa madaftari yake, ukweli mwanao yuko vizuri. Yuko vizuri, ila kuna jambo ambalo kaniambia hapa.
Jambo gani?
Kweli limenishtusha, afu namuona kidogo na yeye mwenyewe alikuwa ananyongonyea. Ila kuhusu mama yake, anadai kwamba anamkumbuka sana. Umeona?
Kuhusu Mama atarudi tu. Sio unakumbuka unakuwa kurudi.
Bwana, changamka mwanangu.
Mama anakupenda eh? Na mimi pia nakupenda. Anasema unataka kulala mwanangu. Oye, kitoto kina kilo hicho.
Ah, wewe huyo hatari huyo.
Mwaje baba.
Aya mwanangu kapumzike.